Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine mpya ambayo Bwana ametupa, tufurahie na tushangilie. Leo ni siku nyingine ambapo tunaendelea na Bible study yetu, na leo tunaendelea na kitabu cha Mathayo 24 kutoka mstari wa 21 mpaka 35, na tutakuwa na dada Rebeka ambaye atakuwa anatufundisha siku ya leo, na ninawakaribisha nyote mliokuja muweke mioyo yenu tayari kupokea. Leo tuna vitu vizuri sana. Tunasoma leo kuhusu dhiki kuu. Najua kumekuwa na maswali mengi kuhusu dhiki kuu, watu wanajiuliza itakuwaje. Ninamkaribisha Roho Mtakatifu atakaye kwenda kutufundisha, na kwamba tutakapofika kipindi kile cha kuchangia, jamani, karibuni, kila chochote ambacho Bwana atakupa kwa ajili ya kuchangia, karibu. Pia ningependa nisome mstari kabla hatujaanza ambao unatoka katika Zaburi 32 mstari wa 8, unasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Kwa hivyo leo tuweke mioyo yetu tayari kwamba Mungu yuko hapa, Baba yuko hapa, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu wako hapa kutufundisha na kutuonyesha njia ambayo tutakayoiendea, na jicho lake liko hapa. Kwa hivyo tukae mkao wa kujifundisha na kupokea. Karibu dada Rebeka.
Amen. Asante sana. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Mungu wetu ni mwema. Ni nafasi nyingine tena Mungu ametupa kujifunza, ni kwa neema tu. Kwa hiyo tunaendelea na kitabu chetu cha Mathayo sura ya 24 na kama moderator alivyosema tutafanya mstari wa 21 mpaka wa 35, lakini kabla hatujaenda huko nitafanya a little bit of a recap fupi tu, lakini kama ukuwepo last week naomba ukaangalie, iko recorded, iko YouTube, VBV YouTube. Again, ninawaomba wale ambao bado hamjaji subscribe, please subscribe, share, like, send it, ndio injili yenyewe. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia, tulisema kwamba katika mpaka tumefika chapter ya 23 tumeona Wayahudi tena wanamkataa Yesu kwa mara nyingine kwa jinsi ambavyo walikuwa wanamuuliza maswali. Kwa hiyo Yesu anarudi tena, tuliona kwenye chapter 12 walimkataa, afu Yesu baada ya chapter 12 akaanza kuwa anawatayarisha wanafunzi wake ku take over atakapoondoka. Lakini ilipofika kwenye hizi chapter za 23 tena Mafarisayo wakawa wanarudi wanamuuliza maswali ya kiuchokozi, akawajibu, akatangaza ole kwa sababu ameona kabisa wamemkataa, akawaachia ole zake. Kwa hiyo sasa hivi Bwana Yesu anarudi sasa kwa wanafunzi wake kwa sababu ana less than a week kabla hajaenda msalabani. Kwa hiyo wanafunzi ndio wamepata muda wa faragha kumuuliza maswali, na Yesu anayatumia hayo maswali yao hata kuongezea vitu ambavyo hawakumuuliza. Kwa hiyo tuliona kwamba yalikuwepo maswali manne. Swali la kwanza ilikuwa ni kwamba mambo haya yatatokea lini na nini dalili zake. La pili lilikuwa ni dalili za kuja kwa Yesu. Swali la tatu lilikuwa dalili za mwisho wa nyakati. Swali la nne lilikuwa dalili gani sio za mwisho wa dunia. Kwa hiyo Bwana Yesu akaamua kujibu kwenye oda kwa swali la nne kwanza, la tatu, la kwanza, alafu atafanya swali la pili. Kwa hiyo last week tumesoma mpaka mstari wa 20. Kwa hiyo tuanze kwanza na dalili gani ambazo sio za mwisho, ambayo ilikuwa ni mstari wa 4 mpaka wa 8. Kiufupi ni kwamba Yesu alikuwa anawaambia mkiona haya sio mwisho bado. Mkiona pana Kristo wengi wanawadanganya watu, ule mwisho bado. Mkiona kuna tetesi za vita, ule mwisho bado. Mkiona mataifa yanapigana, bado mwisho huo. Hiyo ni mwanzo tu wa utungu. Kama tunavyojua utungu ukianza unaweza ukafikiri ndio mwisho, lakini sio mwisho. Lakini swali la tatu, Yesu akafuata kujibu swali la tatu ambazo zilikuwa sasa dalili za mwisho wa nyakati ni nini? Tukumbuke mwisho wa nyakati wanaozungumzia sio unyakuo, wanazungumzia mwisho wa dunia, Yesu atakaporudi mara ya pili kwa ajili ya kutawala kwa miaka 1000. Hapa ndo maswali yao yalipo. Kwa hiyo Yesu ndo anawaambia hizi ndizo dalili kwenye mstari wa 9 mpaka wa 14 wa hiyo sura ya 24, ambayo patakuwa na usaliti kati ya Wayahudi au wateule ambao watakuwa wamebakia kipindi hicho. Hichi kipindi ndio cha dhiki kuu. Manabii wa uongo wadanganyao watakuwa wengi, maasi yatakuwa mengi, Upendo utapoa, habari njema kuhubiriwa kwa kila mtu. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha dhiki kuu, haya mambo yote ndio yatakuwepo. Kwa hiyo tulivyoanza kuona kuanzia mstari wa 9 mpaka leo tutakapoishia ni kipindi cha dhiki kuu. Alafu Bwana Yesu akajibu swali, sorry, I do apologize. Kwenye hapa dalili za mwisho wa nyakati, yani mwisho wa dhiki kuu. Lakini hapa mambo yatatokea lini na dalili zake. Ndio Yesu akawaambia hivi, haya mambo yatatokea ni pale mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama alilonena Danieli, ambalo ndio dhiki kuu. Kwa leo tutaenda kuendelea ambapo tulianza. Kwa hiyo dhiki kuu actually imeanza kuzungumziwa kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 35, ndio ambapo, lakini last week tulisoma 16 mpaka 15 mpaka 20. Kwa hiyo leo yani nitaenda in deep hiyo dhiki kuu yenyewe itakuwaje. Kwa hiyo tunaanza na mstari wa 21 mpaka 29 kwanza. Anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hadi sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko huko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo hivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Karibuni sana kuchangia mistari hiyo. Tumejifunza kitu gani? Tukumbuke hiki ni kipindi cha dhiki kuu.
Amina, amina. Kipindi cha dhiki kuu jamani, mmesikia nyota zitakuwa zinaanguka. Yaani saizi tunawaza kwamba kutakuwa na, saizi tunaambiwa kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatisha, lakini huko tunakokwenda nafikiri ndio kunatisha zaidi. Kwa hivyo nawakaribisha mchangie, mseme kile ambacho Bwana amewapa. Kwa hivyo ninaposubiria mikono, naomba tu nichangie mimi hapa nasubiria mikono. Kimoja ambacho nimekiona mimi ni kuhusu kwamba kutakuwa na ma false prophets na ma Jesus kibao wa tofauti tofauti. Kwa hivyo kipindi hicho saizi tunaona kama kuna Yesu wengi na ma false prophets, lakini watakuwa wachache. Kwa hivyo huko mbele watakuwa ni wengi mno, kwa sababu hicho kitakuwa ni kipindi cha desperation. Kwa hivyo watakuwepo wengi wa kuwadanganya watu wengi. Kwa hivyo hiyo ndio ninayoona pointi yangu moja, nikisubiri contribution ya watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ya, kwa kweli Mungu atusaidie. Mimi hiyo chapter nikiwa nasoma kwa kweli namuomba sana Mungu atusaidie ili akae kwenye mioyo yetu, tusiwe na mioyo migumu. Tumkubali huyu Yesu. Huyu Yesu tukimkubali na tukifuata sheria zake, hivyo vyote vinavyosema vitatupata. Kama wale walikuwa walioangamia kipindi cha Sodoma na Gomora, au wale walioambiwa jenga safina, walioingia walipona, waliobaki hawakupona. Sasa ndio hiki kipindi, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Japo tu wengi wanasema, kama niliongea na mtu mmoja nilikuwa najaribu kumwambia, hebu jaribu hiki kipindi kigumu, anasema kila mtu atakuja anaondoka kwa time yake. Nikamwambia no, mimi sina dhambi. Nikamwambia wewe usiseme kuwa huna dhambi. Bible imesema hakuna mtu mwenye dhambi, hana dhambi, kila mtu mwenye ana dhambi. Niishie tu hapo, siwezi kuongea zaidi. Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu dada Kanana.
Amen. Asante Sister Lea. Hiyo ni kweli. Kama kipindi hiki tunaona kwamba ni shida, je, hicho kitakuwaje? Ukianza kutafakari haya unasema kwamba Bwana, naomba nisiwepo wakati huo kwa sababu hali itakuwa sio hali.
Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka, tunaambiwa, nadhani Rebeka ataiongelea zaidi, lakini kwa kweli hayo tunayoonyeshwa kwamba yanatendeka, tunaona tu hafu, tunaona yani kidogo kiduchu naweza nikasema ya vile ambavyo vitatendeka wakati huo. Kwa hiyo tunaitakiwa tuwe tayari, tuwe tayari kwa sababu hatuwezi kujua mambo yatakuwaje wakati huo. Sidhani kama ananyongeza sana, kwa sababu nadhani inajielezea jinsi hiyo section ilivyosema kwamba kutakuwa na false prophets, tunaona kutakuwa na false Jesus. Hata sasa kuna false Jesus, lakini bado unaona waumini wanawafuata watu. Hebu angalia, anasema ile point ile, even elect will be deceived. Hata sasa ukiangalia watu ambao wanasema wanamjua Yesu, unawakuta wako kwenye imani ambazo ni potofu, kwa sababu tu ya kutokusoma neno, mimi nasema zaidi, na kutokusogea karibu na Mungu. Wao wenyewe wanataka tu kuwa spoon fed. Kwa kweli Mungu atusaidie ili tuweze kusimama kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Nakukaribisha Da Rebeka, naomba uendelee.
Amen. Amen. Asanteni. Kwa kama tulivyosema, sasa hivi tunaendelea na swali letu lile, ni dalili gani za mwisho wa dunia ambazo ndio Yesu akawaambia dalili ni hiyo rapture, kwamba mkiona lile chukizo. Kwa hiyo nimeweka hapa hii nani picha ambayo inaelezea tofauti kati ya rapture and the second coming of Christ. Kwa hiyo tunaona kwamba rapture itatokea hapa kabla hiyo nani haijaanza, hiyo miaka 3.5, maanake kipindi cha dhiki kuu kimegaiwa katika vipindi viwili, miaka 3.5 na 3.5. Na hata hivyo hiki 3.5 cha pili kinaitwa the Great Tribulation. It's not just tribulation, it's the great, the total 7 years the tribulation. Umeona? Kwa hiyo sasa hebu tuangalie sasa Bwana Yesu anakuja hapa hichi miaka 3. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia mkiona hii miaka 3.5 haya mambo ya the Great Tribulation yametokea, then mjue sasa mimi ndo niko karibu kuja. Kwa sababu hata haya mambo ya hapa ya 3.5, miaka 3.5 ya kwanza, hizo bado sio dalili. Hizo bado ni rasharasha. Kwa ngoja tuziangalie hizo rasharasha zinakuaje na hiyo Great Tribulation yenyewe inakuaje. Lakini kitu nilichokiona ambacho wengi mmeongea Sister Kanana, Bwana Yesu amesema siku zitafupishwa kwa sababu ya watakatifu wa wakati huo. Tukumbuke katika hiko kipindi patakuwa na watu wa aina mbili ambao Mungu anawalinda. Patakuwa na wana wa Israeli na watu ambao wataokoka katika hiko kipindi. Alafu kuna wale ambao waliachwa labda kwa neema ya Mungu wanaweza wakasema, oh, nimeachwa, ngoja nishikilie. Lakini ndio alikuwa anahubiri, nilikuwa napenda sana Mzee Kulola, alikuwa anahubiri anasema usiombe wewe kuachwa, usiombe kuachwa, kwa sababu kupona kwako ni kufa, yani lazima ujitoe kufa. Tutaona hapo baadaye, kwa sababu wote watauawa lazima, yani kwa sababu hutaweza kula, kununua wala kufanya nini, na utakaposema kwa nini unakataa ile alama, lazima uchinjwe, na uwezo uchinjwi taratibu taratibu. Mzee Kulola ndo alikuwa anatuelezea, anakuambia unakatwa mkono kwanza, siku nyingine wanakuja wanakata mguu, siku nyingine wanakata nini, na it's painful, na huwezi kwenda hospitali, huwezi kunywa paracetamol, God knows. Kwa hiyo it's not for us. Mungu atusaidie sana kama alivyosema Sister Lea. Amen. Dhiki kuu, neno la Mungu linatuambia katika Yeremia 30, ilitayarishwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Inasema ole, umesikia ina ole hiyo, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Kwa hiyo Mungu anamwahidi Yakobo, ambayo ndio taifa la Israeli, kwamba ataliokoa, lakini ni siku ya taabu. Anasema na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwake, nami nitavipasua vifungo vyake, wala wageni hawatamtumikisha tena, bali watamtumikia Bwana Mungu wao wa Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Kwa hiyo unakumbuka nilisema wakati wa Israeli Mungu alivyoanza kuwahukumu kwa kutokushika sheria, wakapelekwa utumwani, wakawekwa kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwa ajili ya hii dhiki kuu Mungu sasa anawarudisha, lakini lazima ile nira ya utumwa ivunjwe. Amen. Na mara nyingi ukitaka kulinganisha dhiki kuu, linganisha na the same way wana wa Israeli walivyokuwa Egypt, jinsi walivyoteswa, ndio the same way hata kutoka kwao, ndio Mungu atawatoa hivyo hivyo kama vile alivyowatoa. Na kama walivyokuwa kule Misri palikuwa na Gosheni, wakati wa dhiki kuu nao patakuwa na sehemu Petra, Mungu amewatayarishia kwa wakati huo, wataenda kufichwa huko Petra. Amen.
Kanisa kwa wakati huo halitakuwepo. Wathesalonike ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 10 inatuthibitishia kwamba tutakuwepo. Inasema na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumeokoka. Amen. So dalili za mwisho wa dunia tumeziona huko nyuma. Patakuwa na vita, kuongezeka kwa njaa na kadhalika. Lakini sasa tribulation yenyewe, hii chart hapa ndo nimeiweka vizuri. Kwa hiyo ile ngwe ya kwanza ya tribulation, miaka 3.5 ya kwanza, vitu vitakavyotokea, patakuwa na vita, njaa, matetemeko, patakuwa na hukumu za ole, patakuwa Mungu atawatenga watu 144,000 ambao ni wana wa Israeli kutoka makabila yale 12, watu 12,000 kila kabila. Mungu atawaweka mihuri hawa watu ili wasiweze kuangamizwa. Alafu patafunguliwa hekalu ambalo nimewaambia wanasema sasa hivi limeanza, matayarisho ya ujenzi yameanza. Kwa hiyo hili hekalu katika hiki kipindi cha kwanza cha first half of tribulation litafunguliwa ili wana wa Israeli waweze kuabudu huko. Patakuwa na mashahidi wawili. Mungu ataleta mashahidi wawili. Inaaminika, wanaamini kwamba atakuwa Musa na atakuwa nani huyu?
Oh, I'm leaving the next 15, 20 minutes. I'm gonna leave.
Okay. Wanaamini atakuwa Musa na kwa sababu huyo ndo ambaye akufa pamoja na nani anaitwa Elia.
Elijah.
Elia,
Elia.
Elijah.
Elia.
Kwamba yes. Kwamba Musa na Elia watarudi kuja kuhubiri katika hiki kipindi cha miaka 3.5. Sasa tutafika kipindi hapa cha katikati kabla tujaingia Great Tribulation. Nobody knows ni cha mwezi mmoja au cha miezi miwili, lakini inaitwa Mid Tribulation. Katika hii Mid Tribulation mpinga Kristo atakufa. Alafu huyo mpinga Kristo atafufuka baada ya siku 3, atajifanya kama Yesu na yeye vile vile, yani lazima aige. Shetani Yesu kazi yake kuiga. Alafu mabaki, yani wale watu 144,000 Mungu ataenda kuwalinda huko Petra. Alafu shetani atatupwa duniani moja kwa moja, yani hatakuwa tena na access mbinguni. So unajua shetani mpaka sasa hivi anaenda tu mbinguni kutusemea, lakini hiki kipindi cha mid tribulation atatupwa na hataruhusiwa tena kwenda kule again, ever again. This will be his last time kuwa na access na mbingu. Alafu kwa ajili ya hivyo shetani atakuja, atakuwa amekasirika sana. Kwa hiyo kutatangazwa mwisho wa kutoa sadaka hekaluni, kwa sababu hao walikuwa sasa wakati wa kipindi cha kwanza, so waliweka mkataba na mpinga Kristo, akawa anawaruhusu wao kutoa sacrifice kwenye kanisa. Sasa hivi watakatazwa hekaluni. Hapa ndipo chukizo kuu sasa litasimama. Sasa mpinga Kristo ataona shetani ameshatupwa, kwa hiyo chukizo lile ambalo amelisema Danieli ndio litasimama. Hapa ndipo pale Yesu alipopazungumzia, mkiona chukizo kuu limesimama mlangoni. Kwa hiyo hapa huyu ndio ataanza sasa kuwasaka Wayahudi kutaka kuwaua. Kumbuka wale 144,000 hawataweza kuuawa. Dunia itaanza kuabudu mnyama. Wafalme watatu, bangi patakuwa na wafalme 10 ambao wametawala, lakini wafalme watatu watauawa. Wale mashahidi wawili hawa ambao wametumwa kuja kuhubiri, hawa Elia na Musa, watauawa. Alafu na hawa watu 144,000 katika hiki kipindi nao watauawa. Mungu ataruhusu wauawe hapo mwisho, kipindi kabla hakijaisha, kabla haijaanza Great Tribulation. Sasa ikianza Great Tribulation, pataanza kitu kinaitwa hukumu ya mabakuli. Alafu patakuwa na vita vya Armageddon, alafu kutachinjwa kwa watakatifu, alafu alama ya mpinga Kristo ndio itakuwa imenani. Sasa hii ndio Great Tribulation. Kwa hiyo sasa hebu tuende kwa taratibu. Kwa hiyo tumesema kwamba kuna ngwe mbili. Ngwe ya kwanza ni ya nani? Kwa hiyo tukirudi kwenye kitabu cha Danieli 9:27 ambaye ndio alisema kuhusu hii nani kukomeshwa kwa nani, anasema mstari wa 27 anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Tunajua juma moja ni miaka 7. Na kwa nusu ya juma hiyo, miaka 3.5, ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pale litasimamishwa chukizo la uharibifu. Kwa hiyo hapo hiyo baada ya miaka 3.5 ndio chukizo la uharibifu litasimama, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake kwenye uharibifu. Sasa tukienda kwenye kitabu cha Ufunuo ndio kitatuelezea sasa ni mambo gani. Kwa kitu cha kwanza kitakachofanyika hukumu zitakapoanza, maanake tunajua kwamba Dhiki kuu ni hukumu za Mungu juu ya wanadamu ambao wamemkataa.
Kwa hiyo hukumu ya kwanza itafunguliwa muhuri. Muhuri wa kwanza unafunguliwa katika Ufunuo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Katika huu ufunuo mpinga Kristo ndo ataanza kazi yake. Atakuja kwa amani akiwa amepanda. Wakati Yohana anaangalia aliona kama mpanda farasi mweupe amepanda, na mtu aliyepanda ameshika upinde. Kwa hiyo inaonyesha huyu mtu ni mtu amekuja kama wa amani, na ndio maana watu wengi wanaamini ukitaka kuja kumjua ni nani atakuwa mpinga Kristo, lazima atakuwa na historia ya kuwa ni mtu ambaye amefanya kazi jeshini. Umeona hivi ni vifaa vya jeshi vya zamani, lakini anakuja kama mtawala. Kwa hiyo atakuwa ni mtawala, lakini vile vile ana historia ya mambo ya kijeshi. Lakini atakapokuja atakuja na amani na kuweka hiyo nani. Kitu cha pili kitakachotokea, muhuri wa pili utakapofunguliwa, huyo mpinga Kristo atapewa nguvu kuondoa amani duniani. Umeona? Sio mimi yani kwa mara ya kwanza nimesoma, najua tulisoma kipande kitabu cha Ufunuo, lakini nikawaza nikasema, fikiria, anapewa nguvu na Mungu. Yaani yeye mwenyewe hawezi. You see how even shetani anavyoweza kutudanganya kwamba ana nguvu. He doesn't. Ni Mungu anamruhusu, ni Mungu anamwachilia. Kwa hiyo anapewa na nguvu kuja kuiondoa nguvu, amani duniani. Yaani anakuwa kama ni kipuppet. Mungu anamtumia tu ni puppet wake kufanya kazi ambayo Mungu ameikusudia, ambayo ni kuhukumu wanadamu ambao wamemkataa. Alafu kinafuata muhuri wa tatu ambaye ni njaa. Hapa bei za vyakula vitapanda sana. Inasemekana tuliosoma kitabu cha Ufunuo tunajua mtumishi wa Mungu Armstrong alipiga hesabu akasema, yani kwa sasa hivi ni kama uambiwe kwamba ununue mkate kwa $60. You can imagine sasa hivi tu mikate sijui ni ambayo $60 hapa kwa sasa hivi UK nadhani tunaweza tukasema labda paundi 55. Sasa hivi tu nadhani mikate imepanda panda bei, sijui ni misquisili mkate kwa sababu sijui bei yake sana, but I think imepanda bei kuliko huko nyuma, but that is how it is. Kwa hiyo mkate ni hata wana economics, mkate unatumiwa kama kigezo cha aina zote za vyakula, kwamba kama mkate umepanda bei everything else will be hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona hukumu ya nne baada ya vitu kupanda, hukumu ya nne mauti, itaachiliwa roho ya mauti. Atakuja huyu mpanda farasi kama amepanda farasi ya grey, watu kufa na njaa, vita na magonjwa. Okay, kwa sababu tumeona bei zimepanda. Kwa hiyo watu wengi watashindwa kuafford, watakufa, lakini sio tu kufa kwa ajili njaa, lakini vile vile patakuwa na vita, patakuwa na magonjwa. Muhuri wa tano utakapofunguliwa, patakuwa na mauti ya watakatifu, watakatifu kuuawa. Lakini Yohana wakati anaangalia watakatifu wakati wanauawa, walikuwa wanapewa vazi jeupe. Kwa hiyo hiyo nayo is good, ingawaje ni nani, lakini watakaokuwa wamebaki wakati huo wajue huo wakati muhuri wa tano ukifunguliwa ni wakati wa bye bye. Watabakia wachache, lakini majority watauawa. Hukumu ya sita. Hukumu ya sita, patatokea tetemeko kubwa, jua litakuwa jeusi, mwezi kuwa kama damu, nyota kuanguka, mbingu zitaondolewa kama ukurasa, milima itahama, visiwa vitahama kutoka mahali pake, wafalme na majemedari watajificha. Hiyo itakuwa siku ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo you can imagine visiwa kuhama. Kwa hiyo naamini kisiwa sijui hiki cha Uingereza bado kitakuwa kimesimama, sijui kitaondoka, God knows, lakini visiwa vitahama. Hukumu ya saba, muhuri wa saba ukifunguliwa, nimeweka picha hapa, kama mnajua hizi zinaitwaga Russian dolls. Russian dolls, moja inakaa ndani ya moja ndani ya moja, ndio kila tutakapokuwa tunaangalia, akifika kitu namba 7, ile namba 7 inafungua vitu vingine. Kwa hiyo muhuri wa saba utakapofunguliwa unafungua vitu 7 vingine, hukumu nyingine 7. Ngoja tuziangalie hizi, zinaitwa hukumu za mabaragumu. Kwa hiyo muhuri wa saba unafungua hukumu za mabaragumu ambayo nayo ni 7. Kwa hiyo malaika wa kwanza ambaye atapiga baragumu, yeye anachukua maombi ya watakatifu na kuyachoteza. Wale watakatifu ambao wamekufa, waliouawa, yale maombi yao yanachotezwa, yale yatasababisha mvua ya mawe na moto katika ulimwengu. Theluthi ya nchi, miti na majani itateketea. Kwa hiyo you can only imagine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema Inaweza ikawa kama bara lote la Afrika likateketea. Unajua bara la Afrika ndio kubwa kuliko mabara yote duniani. Wanatudanganya kutuambia bara la Afrika sijui nini, ni uongo. Lakini bara la Afrika ndio kubwa kuliko yote. So you can imagine bara lile nani lote liteketee lote, theluthi moja, yani inapotea kabisa. Malaika wa pili atakapopiga baragumu, malaika wa pili atakapopiga baragumu lake, patatokea mfano wa milima utatupwa baharini, utatupwa baharini, na theluthi moja ya bahari itakuwa damu, theluthi moja ya vitu vya baharini na walio kwenye merikebu watakufa. Sasa hii umeona sasa inaanza kufanana na yale mapigo ambayo Musa aliyapiga kule nani, kule Misri, maji kuwa damu na kadhalika. Kwa hiyo it's the same thing as I said before kwamba Mungu anafanya vitu ambavyo hukumu ambazo zilitumika kule kwenye nani nazo zinatumika tena kwa wakati kama huu, wakati huu. Malaika wanne wa baragumu, yeye atakapopiga, theluthi ya jua na nyota na mwezi zitatiwa giza. Kwa hiyo you can imagine, unajua kama sasa hivi hii temperature tulionayo, yani hii hali ya hewa, sijui wengine temperature kama Tanzania wanalalamika joto, sisi huku tunalalamika baridi, kwa sababu jua linafanya kazi 100%. Sasa fikiria jua likitoka 1/3, nchi za baridi zitakuwaje? Yaani patakuwa na baridi ambayo si ya kawaida. Hata huko Afrika wanakosemaga kuna joto, patakuwa na baridi kwa sababu ule nguvu ile ya jua haipo tena. Nike malaika watano yeye atakapopiga, yeye anaanza, kuna kitu kinaitwa ole. Yeye ndo anaanza kupiga ole wa kwanza. Yaani hapa ndio nani zinazidi sasa. Bake unakumbuka last week tulizungumzia kwamba haya mambo yanaongezeka kwa intensity na frequency. Kwa hiyo huyu atakapopiga ole wake wa kwanza, nyota zitaanguka, shimo la kuzimu litafunguliwa, ule moshi utapanda juu ya anga, anga itatiwa giza na ule moshi. Nzige watatolewa, watapewa nguvu. Yaani hawa nzige wanapewa nguvu ya shetani kula majani yote na kuwatesa wanadamu, na kwa maumivu ya kama maumivu ya nge. Yaani hawa nzige akikuuma maumivu yake kama ya nge. Mimi nakumbuka niliwahi kuumwa na nge nikiwa mdogo, nadhani nilikuwa niko darasa la 6. I can remember the cry that day. I cry, like kila mtu alitoka. Kila mtu, yani it's so painful. So you can imagine kwamba hawa sasa wamekuwa specifically kuja kuwatesa wanadamu, wanakuja na nguvu ya kuuma watu. Mtu akiumwa na huyo nzige anatamani kufa, lakini kifo kinakuwa kimeondolewa, hakuna kufa. Na wale wanakuuma, ndio umeona huyo nzige mwenyewe ndio kama huyo hapo nimemtu. Yani nzige ni mapepo, sio nzige ya wanyama, ni mapepo yameachiliwa kutoka kuzimu. So umeona nimetoka kuzimu, wanakuja kwa mfano, hayo mapepo yameachiliwa kwa mfano wananili kuwatesa wanadamu. So you can only imagine. Alafu malaika wa sita atakapopiga baragumu yake, hii inakuwa ni ole wa pili, ili malaika wa kuzimu wanafunguliwa ili waue theluthi ya wanadamu. Kuna watu ambao mimi sasa hivi napenda sana kumsikiliza, kama kuna mtu na mwenyewe ana nani, kuna baba mmoja anaitwa nimesahau jina lake, limenitoka sasa hivi, lakini ana YouTube channel. Yeye mwenyewe alipata bahati ya kwenda mbinguni, kwa hiyo amededicate kufanya shuhuda za watu walioenda mbinguni na walioenda ni kuzimu. Wengi walioenda kuzimu wanakuthibitishia kwamba kuna mapepo ambayo yamefungwa, yani yanasubiri huo muda wa kufunguliwa, yana hasira, yamefungwa toka yalivyofunguliwa, yalivyoachiliwa huko mbinguni. Mungu alijua kwamba yenyewe ni makaidi, ni waharibifu, yani wale wanaweza wakaipindua dunia hivi fyu, dunia ikanani, wenyewe wamefungwa, hawaruhusiwi, wanasubiri kufunguliwa na wako very keen kutoka. Ni kama mtu ambaye amefungwa kifungoni, mkorofi, alafu anasubiri kutoka. Sasa wale wakitoka wanapewa restriction. Restriction yao ni kuua tu theluthi ya wanadamu, lakini wana uwezo mmoja tu, ana uwezo wa kuiharibu dunia yote, lakini kwa sababu Mungu kuna kitu anakifanya na anakusudi, wanapewa uwezo wa kuharibu theluthi ya wanadamu.
Kwa wanadamu wao watauawa na moto kutoka vinywa vya hao mapepo. Nakumbuka kuna mtu mmoja mpaka aliwataja majina ya hao mapepo. Nadhani hata kwenye ukisoma Ufunuo kuna mmoja limetajwa jina lake ambalo ni likorofi kupita kiasi. Yaani hata hilo unaambiwa hata shetani hawezi kulicontrol. Ndio maana yamefungwa na minyororo na Mungu mwenyewe. Kwa wanadamu waliobaki wakati huo sasa, pamoja na haya yote, hawatatubu dhambi zao. Mioyo yao imekuwa migumu. Ndio maana ndugu mpendwa unayesikiliza, uwe unasikiliza hapa sasa hivi au unasikiliza baadaye, huu ndio wakati pekee wa kutubu, kwa sababu mioyo ya wakati huo itakuwa imefanywa migumu. Kutubu ni shida, na badala ya watu kutubu watakuwa wanamtukana Mungu, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba hii ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo katika huo huo ile hilo baragumu wakati linapigwa, kutatokea malaika mwenye kitabu kidogo ambaye atatoa unabii kwa siku 2260. Alafu nao watatoa moto na kuua watakaotaka kuwadhuru wale mashahidi. So nakumbuka wale mashahidi watu watakuwa wanataka kuwadhuru, lakini huyu malaika atakuwa anatoa moto kuwadhuru yote atakuwa anataka sorry, hawa ni mashahidi. Hawa mashahidi watatoa unabii zao siku 2260 ambayo ni miaka mitatu na nusu ile ya mwanzo. Watatoa moto na kuua watu wote watakaotaka kuwadhuru. Yaani Mungu atawapa uwezo huyo Elia na Musa. Mpaka sasa hivi tuna assume ni Elia na Musa, kama sio sijui, lakini labda nisiseme Elia na Musa. Watu wengi wana assume ni Elia na Musa kwa sababu wao hawakufa. Lakini kama sio wao au mashahidi watakaokuwepo watakuwa na uwezo wa kutoa moto midomoni yao na kuwaua mtu yote atakayewadhuru. Watapewa nguvu ya kufunga mvua na kugeuza maji kuwa damu. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa wanahubiri habari njema, lakini kwa ishara na maajabu. Lakini bado fikiria, watu watakuwa bado na mioyo migumu. Watakapomaliza kazi yao watauawa, nao watafufuka siku ya 3.5. Watakapofufuka wananyakuliwa kwa tetemeko kubwa. Litatokea tetemeko kubwa, litasikika, litaua watu karibu 7,000, afu wenyewe wataonekana wakipaa kwenda mbinguni. Watakaobaki duniani watatetemeka, watamtukuza Mungu kwa sekunde tu, lakini baada ya hapo wataendelea tena kumlaani Mungu. Hukumu za baragumu. Malaika wa saba, kama nilivyowaambia, akifika tu malaika wa saba inakuwa kama zile nani zinaitwa nini hizo Russian dolls. Yeye tena anabeba manani mengine saba. Kwa hiyo yeye atakapofungua vile vidude vyake, atakapopiga baragumu yake ya saba, patatokea 7 bowls, hukumu za mabakuli saba. Sasa hukumu za mabakuli saba ndio hizi hapa nimeziweka. Kila hukumu itakapokuja mambo tofauti. Kumbuka sasa hivi tumeshaingia sasa ngwe ya pili, kwa sababu hukumu za mabakuli ziko katika ile miaka 3.5. Kwa hiyo anasema malaika wa saba kusababisha hukumu za mabakuli saba. Kwa hiyo bakuli la kwanza litakapomiminwa, majipu mabaya yatawapata wanadamu wote wenye chapa ya mnyama. Watakuwa na majipu mabaya sana. Unamwona huyu mwanamke jinsi anavyolia, kulia, kujikuna, kujifanya kila kitu, lakini haisaidi, hamna dawa, hamna nini. Ndio ukiangalia kama sasa hivi ulimwengu wanakuwa wanajifanya kama wanataka kwenda ahead of God kwa kusema oh, patatokea nani, sijui infection, patatokea vitu gani, vitatokea vitu gani. Kama WHO nadhani wameshajitayarisha sasa hivi, mwezi wa 5 wanaenda kuweka nani sheria kwamba ikitangazwa tena nini inaitwa hii ugonjwa, mlipuko wa ugonjwa,
Pandemic.
kila nchi lazima itii WHO. Hamna cha kusema kama vile mwaka juu ile 2021 Tanzania wakasema oh, sisi hamna lockdown. Hakuna. Kuanzia Mei ikitokea dunia nzima, mkiambiwa ndani wote ndani, mkiambiwa mguu pande mguu shoto, kushoto kulia, hakuna kunani, ndio mkataba unatiwa mwezi wa 5. Lakini ukiangalia yote hii ni maandalizi. Yaani sisi ambao tunamjua Yesu, unatakiwa uangalie kila tukio, uliangalie kwa jicho la rohoni. Usiangalie kitu tu kwa kusema ah, wanafanya hivi, wanajitayarisha ili iwe hivi. Hakuna ili iwe hivi. All this ni preparation. Kwa hiyo wanatayarisha, wanajua kwamba huko mbele wenyewe wanafikiri watamuwai Mungu kwa kuweza kuweka system ambayo pakitokea hizi infection they won't be able to control haya majipu ya wakati yatakapotokea. Amen. Kuna nyingine hapa inakuja, bakuli la pili ni bahari kuwa na damu.
na kuua kila kitu kilichoko kwenye bahari. Sasa you can only imagine maji kuwa, na ndio wakati ndio maana nasema haya manani yote, ndio maana tunazungumzia kwamba hizi hukumu intention yake ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, na tena inatokea vile vile kama ilivyotokea Misri. Kwa hiyo damu, unaweza ukaamini wanyama wote wa baharini wakifa, hiyo harufu fikiria ndio huko Dar es Salaam, wanyama wote walioko kwenye yale maji yote ya baharini, bahari ya India imekuwa nyekundu, alafu imekuwa damu, wanyama wote walioko baharini wamekufa. Hiyo harufu ya hiyo nchi, I can only imagine. Baada ya hapo linakuja bakuli la tatu, chemchemi zote. Maana mwanadamu hapo si atafikiria tuna chemchemi, tuna mito. Mungu anawazidishia mito, chemchemi zote, sehemu yoyote yenye maji yote inakuwa damu. Hii ni adhabu kwa kuwaua watakatifu. Kwa Mungu anawapa adhabu kwamba na nyinyi kunyweni damu ya watakatifu mliowaua toka misingi ya ulimwengu. Tunakumbuka mtu wa kwanza kuuawa alikuwa ni Abili. Kwa hiyo toka Abili, damu ambayo wanadamu wameua, adhabu yao wakati huo ndio hiyo sasa, mtakunywa damu. Bakuli la nne litakapofunuliwa, jua litaunguza. Mnakumbuka kule lilipungua, sasa hivi linafunguliwa liunguze wanadamu, linafunguliwa zaidi ya hivyo, linashushwa yani. Wanadamu watamtukana Mungu na wala hawatatubu, kwa sababu lile jua litakuwa hauna mahali pa kujificha. Hukumu ya tano, bakuli la tano, ufalme wa mnyama utatiwa giza. Mungu sasa lile jua ambalo lilishusha analitia giza. Hilo giza unaambiwa giza lenyewe linauma, yaani hamna mfano. Mimi nawasikilizaga watu walioenda kuzimu wanavyohadithia giza la kuzimu, wanasema lile giza, kwa sababu sisi giza tunaloliona hapa ni absence of light, ndio giza tunaloliona, and somewhere somehow panakuwa na light. Kwa hiyo we have never experienced total darkness, kwa sababu total darkness ni absence of God, na tukumbuke Roho Mtakatifu hayupo. Kwa hiyo Mungu anaweka hilo giza ambalo halijawahi kutokea ulimwenguni, litakuwa lina maumivu. Sasa kumbuka hapo watu wana majipu, jua ndio hilo, una watu wanachoishia wote ni kumtukana Mungu badala ya kutubu. Bakuli la sita litakapofunguliwa, mto Efrati utakauka, ili wafalme watoke sasa kupigana vita vya Armageddon. Roho tatu za mashetani zitawaingia wafalme ili wakapigane vita kuu ya mwisho. Hapa ndio penye hii vita kuu. Ndio maana kule mwanzo Yesu aliwaambia mkiona tetesi tetesi ya vita bado mwisho. Mwisho ni hapa Armageddon inapopigana, ambapo mto huu Efrati, kuna mto ujuzi alikuwa anazungumza, nimeshaona kama nadhani wengi mmeshaona kwamba mto Efrati hata sasa hivi umekauka. But this is nadhani ni warning tu Mungu anatupa kwamba na make watu wanaojua mto Efrati huko zamani wanakuambia there is no way you would have ever thought mto Efrati unaweza kukauka, lakini sasa hivi ulikauka mwaka jana, I'm not sure sasa hivi, lakini mwaka jana ulikauka. Nadhani Mungu anataka tu kuwapa dalili watu kwamba you see, huo ukikauka utaruhusu majeshi kutoka China, Hong Kong, kutoka huko Middle East, Russia, wote kutembea kukutana, ili wote waende kupigana na Israeli. Iraq, Irani, ndio njia yao hiyo, wote waweze kukutana hapo. Bakuli la saba litakapofunguliwa, sauti itatoka kiti cha enzi itasema imekwisha kuwa. Umeme, radi, tetemeko ambayo haijawahi kutokea toka kuumbwa kwa ulimwengu litafanyika. Babeli itaanguka, kwa sababu mnakumbuka Babeli ndio mahali pa kwanza palipotokea uasi mwanadamu kabisa, ile kumwasi Mungu 100% ni Babeli alipoamua kujenga ule nani. Kwa lazima Babeli ianguke. Yaani Mungu anahukumu vyanzo vya dhambi kila mahali dhambi ilipoanzia. Kwa hiyo kila kisiwa kitakimbia, milima haitaonekana tena katika dunia. You can imagine milima yenyewe inakimbia. Kwa hiyo na hii itakuwa mvua ya mawe kubwa, wanadamu itatoka mimawe, sio mimawe hii tunayoionaga ipo, tunasemaga saa nyingine hailstone vinatokea vinani vi ice ice vinadondoka, hailstone jamani, hailstone, mawe ya ukweli ndio yatakayodondoka. Kwa hiyo wanadamu watakuwa wanamtukana Mungu kwa ajili ya hili pigo, kwa sababu litakuwa kubwa mno. Kwa hiyo kwa ufupi, wapendwa, hii ndio dhiki kuu ya ulimwengu.
Kama nilivyosema, manani ya kwanza itaanza na hayo farasi, baadaye itakuja haya mabaragumu, ndio itakuwa ndio tutafika mid hapa nusu ya nani, alafu haya hapa ndio hayo ma nini bowl of judgment ambayo ndio zitakuwa ni plagues. Baadaye hiyo vita ya Armageddon yenyewe itakuwa na phase 1, phase 2 na phase 3. Itakapofika phase ya tatu ndio Yesu anarudi. Amen. Kwa hiyo pale tumesoma Bwana Yesu anasema mtakapoyaona hayo kama umeme nitarudi. Kwa nini? Ukienda baki kwenye Ufunuo sura 19 kuanzia mstari wa 11 inatuonyesha jinsi Yesu atakavyorudi. Inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, naye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Kwa hiyo Yesu anarudi hapa. Tunakumbuka mara ya kwanza alikuja Yesu kama mtoto, mara ya pili anakuja kuchukua kanisa, mara ya tatu anakuja kama shujaa wa vita. Anakuja, macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwaye Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Juzi nilipokuwa nasoma hii for the first time, Mungu akanifunulia kitu, nikasema thank you Father, kwamba unaona hapo inasema majeshi ya mbinguni. Kumbuka sisi tulikuwa mbinguni na Mungu. Ndio maana tunaambiwa katika Waefeso 6 ya kwamba tuvae silaha zote tupate kupigana. Kumbe na sisi ni wanajeshi Bwana. Tutarudi kama wanajeshi this time kupigana na huyu mtesi wetu ambaye ametutesa. Kwa hiyo shetani akikutesa, we mwambie ipo siku nitashuka na mimi nikupige na kupiga kibano. Amen. Inasema na upanga mkali ulitoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya Mungu, ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake la uso, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama, sorry, hapo ndio kurudi kwa Yesu hivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu atarudi pamoja na majeshi yake, na hiyo vita ya Armageddon, neno la Mungu linatuambia itakuwa the shortest vita ambayo imewahi kutokea katika ulimwenguni. Nakumbuka sasa hivi katika kumbukumbu za ulimwengu, kama sikosei, the shortest vita ilipigwana mwaka 72 au 73.
Sikumbuki, lakini the 6 days war between Egypt and Israel.
Yes, 72 au 73 katika hiyo miaka ndio nani, lakini hii ya Yesu hata sekunde haitachukua. Akifika fya, yaani ule moto wake shetani na nani yake na nani. Sasa pale mwishoni kwenye ule mstari tulisoma Yesu akasema mkiona mizoga. Sasa ukienda kwenye Ufunuo hiyo Ufunuo sura ya 19 ndio tuangalie hiyo mizoga. Mstari wa 17 inasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo juu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama za majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote waungwana na watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wake walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yote. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo Bwana Yesu hapa alikuwa anaelezea jinsi itakavyokuwa kwamba atakapokuja atafanya vita, kwa sababu kumbuka, patakuwa na wafalme na watu wote waliokuwepo watakaokuwa wamebakia kwa wakati huo ni watu ambao wamemkataa Yesu. At this point ambayo Yesu anarudi, hamna mtakatifu ambaye amebakia, kwa sababu watakatifu wote watakuwa wameuawa. Wao watampokea Yesu mawinguni. Amen. Na watatawala na Yesu hiyo miaka 1000. Na Tunaenda sasa Mathayo 24:30 mpaka 35, lakini tumeona mizoga ni hii na mnyama atatupwa kwenye tanuru la moto. Mathayo 24:30 mpaka 35. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya wapandao, nao watawakusanya wateule wake toka pande nne, toka mwisho kuu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Amen. Nadhani nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Amen. Karibuni kwenye hiyo mistari mitano, tumejifunza nini?
Amen. Sister Rebecca, nafikiri uendelee ndugu yangu.
Amen.
The way this topic is, we endelea tu umalize. Kama kutakuwa na maswali tutauliza.
Amen.
Tusipoteze your train of thought na connection.
Amen. Amen. Kwa hiyo hapa tunamuona Bwana Yesu toka mwanzo, hapa ametuzungumzia tena kwamba anasema kwamba ndipo itakapoonekana ishara. Kwa hiyo umeona kuja kwa Yesu mara ya pili kuna ishara. Next week tutaangalia rapture. Rapture haina ishara, kwa sababu anasema Yesu ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo hapa linatimia lile neno lililosemwa kwamba watamuona na watamlilia yule waliyemchoma. Lakini it will be too late for everyone. No one there can say Baba nisamee, naamini ni wewe, kwa sababu wokovu toka mwanzo umewekwa ili kuamini. Huwezi kuamini kitu unachokiona. Ukishakiona hicho sio imani. Na ndio maana tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, ngoja nisome mstari ule wa mwisho, huwa naupenda. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa mwisho kabisa, ndio utaamini kwamba kweli neno la Mungu huwa halijipingi. Anasema basi sasa inadumu imani, yani huu wakati huu tulionao sasa hivi, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hilo lililo kuu ni upendo. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi mstari wa 12 anasema maana wakati wa sasa tunaona kuwa kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojaliwa sana. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa sababu hatuoni kila kitu, imani inatakiwa, tumaini linatakiwa, upendo unatakiwa. Lakini wakati Kristo tukishamuona uso kwa uso, hamna tena imani. You can't, huwezi kuwa na imani na kitu unachokiona, huwezi kuwa na tumaini na kitu unachokiona. Kwa hiyo kitakachodumu ni upendo. Ndio maana upendo unahitajika wakati wote. Upendo unatakiwa sasa hivi na unatakiwa wakati ule. Kwa hiyo tunaona tena Bwana Yesu anatuma malaika zake sasa kwa sauti ya parapanda waweze kuwakusanya wateule kutoka pande zote za nne. Kwa hiyo kwa wakati huo kama tunavyojua, patakuwa na wale wateule ambao wamekufa wakati wa vita kuu, wakati wa dhiki kuu, wenyewe sasa wanafufuliwa, ndio wanakusanywa sasa kutoka pande zote za dunia. Lakini anatuambia kwamba jifunze kutoka na mtini. Umeona, ili neno la Mungu kwenye Zakaria 12 ndo linatimia linaposema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombelezea kama vile mtu amuombelezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo mtini unawakilisha taifa la wana wa Israeli, na mtini wenyewe jinsi ulivyo huwa unachepua wakati wa spring. Kwa hiyo huwa watu wakiuona mtini umeanza kuchanua, watu walioko Middle East wanajua summer iko karibu. Kwa hiyo the same way Yesu anajaribu kutuambia, liangalieni taifa la Israeli, mkiliona linachanua Mjue haya mambo yako karibu, wokovu wetu karibu. Amen. Na watu wengi walianzaga kusema mwaka 1949 wakati taifa la Israeli kwa mara ya kwanza Umoja wa Mataifa ilivyoweka agano kwamba nani taifa la Israeli lipewe ardhi na lirudi lifanyike linatambulika kama Israeli kwa mara ya kwanza ni mwaka 49. Watu wengi waliokuwepo wakati huo wakajua ndio mwisho. Umeona vitu vinavyochanganya, kwa sababu watu wanasahau Yesu anavyozungumzia huu mtini kuchanua ni wakati wa dhiki kuu, ili taifa tena likichanua tena wakati wa dhiki kuu, ndipo ambapo tujue ya kwamba tujifunze kutoka huo, tujue kwamba wokovu umekaribia, lakini hatutakuwepo. Amen. Neno la Mungu halitapita jamani. Ndipo neno la Mungu linatuambia katika Yeremia 1 mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sasa wapendwa, tumejifunza kitabu cha Mathayo kutoka Mathayo 1. Tumejifunza mambo mengi. Kimojawapo ni kwamba hata kutabiriwa kwa Yesu kulitabiriwa. Mafarisayo walijua, wamesoma vitabu vyao, walielewa, walifahamu, lakini Yesu alipokuja hawakumjua, wakamkataa. Neno la Mungu likatimia kwamba Yesu alisema Mungu alisema nitawaletea Mwokozi. Mungu akatimiza neno lake kumleta Mwokozi. Mungu aliwaambia Mwokozi huyo atateswa. Yesu akateswa, bado wenyewe wako hapo hapo wakashindwa kumtambua. Na leo hii tena Mungu anatukumbusha neno hili limekuja tena, tunakumbushwa tena. Jamani, nipo karibu malangoni. Huo mstari wa mwisho hapo tumeusoma. Nipo karibuni, niko malangoni. Je, tunasikia? Je, tunafahamu? Tusije tukawa kama Mafarisayo au wale watu wa zamani ambao walimuona Yesu hawakumwamini. Cha zaidi, neno ambalo huwa linanisikitisha sana ni kutoka kitabu cha nadhani ni kitabu cha Wakorintho, kuna mahali nasema au Waibrania wanasema wale wana wa Israeli walikula mana, chakula kutoka mbinguni, waliona miujiza yote, waliona bahari ikipasuliwa, walikunywa maji ya kutoka kwenye mwamba, walikula nani ndege. Mungu kuna wakati alituma ndege, waliona yote, lakini bado walikufa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Mungu linasema kutokuamini. Na leo hii sikudanganyi tena, ambao hatuamini ni Wakristo kuliko watu wengine, tena waliookoka wengi hawaamini, wanaona wakati bado, asilimia kubwa wanaona bado, bado bado. Leo neno limekuja, Mungu akituma neno lake anatuma lipate kutimizwa. Naomba Mungu atusaidie sana, ni maombi yangu ili neno litatukumbusha na litatukurupusha mahali tulipo, tuweze kujiweka tayari, na vile vile kuwaambia wengine kila tunapoweza. Wapendwa, tuwaambie wengine kama tunavyoona. Mimi mwenyewe nimesoma tena hili neno nikasema, I will not even wish for my worst enemy kuweza kupitia hii kitu. Hata mtu ambaye amenitesa kwa kunifanya nini, siwezi kumwombea akaipata hii dhiki kuu. Je, watu ninaowapenda? Na kweli kama neno la Mungu linatuambia jipende wewe kama unavyojipenda nafsi yako. Mimi na wewe tunajipenda nafsi zetu, ndio maana tumemkubali Yesu, kwa sababu hatutaki kupotea. Tunawapendaje wengine? Kuwaambia neno la Mungu ili wasipotee. Huo ndio upendo Mungu anaosema. Acha huu upendo wa kusema ninamuombea, ninamfanyia. Kumwombea sawa, inategemea unamuombea nini. I'm not saying kumwombea, sorry, niache kuombea. Yaani huu upendo mwingine ambao tunaweza tukasema labda namtembelea mtu au nampa zawadi. It's good, it's good, ni part ya upendo, lakini upendo mkuu ni kumtangazia mtu habari njema za wokovu ili apate kuokoka na hii ghadhabu kuu ya Mungu. Kwa hiyo wapendwa, sisi wenyewe tujiulize, je, tupo tayari? Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Asante sana dada Rebecca, that was extra powerful. Somo kama hili likishapita, huna kitu kingine cha kuongeza wala cha kupunguza. Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Tumesikia na ni kwenda tu kujitafakari kama alivyosema dada Rebecca. Kuna maswali jamani?
Mimi sina swali, lakini injili ya siku ya leo imeniingia hadi natetemeka. Mungu akubariki sana mtumishi,
Amen.
umefafanua,
Sana mchungaji.
nasikia kutetemeka. Mungu akubariki kwa mafunuo haya.
Amen. Amen. Utukufu kwa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, huyo aliyetoka hapa mtumishi wa Mungu nampa moyo, hata neno la Mungu, Bible tunasoma anasema.